God have mercy upon us.
Na msikilizaji, hivi sasa ni wakati wa maoni yako uliotutumia hapa studioni.
Okay.
Lakini kabla ya yote, mdada, kama una deti na mwalimu, jana ndio mishahara imetoka. Sasa twende moja kwa moja, nimekupa tu update hiyo hapo, lakini twende moja kwa moja kwenye maoni uliotutumia hapa studioni. Tukianza katika ukurasa wa Facebook wa hapa, anaitwa Mzee wa Mpimbwe. Jana mtangazaji, mbona kama nimekuona Milembe? Naitwa Azaboi na tuma salamu zangu kama mpumbavu. Lakini mwingine hapa anasema mliosema cheti cha TOSS na Kasfeta kina umuhimu kwenye interview na kuomba kazi. Mungu ni wetu sote. Naitwa Fasa wa Dodoma, Tanzania. Na mwingine hapa anasema hakuna watu wenye msimamo mkali kama wachawi, maana hadi leo wamegoma kuvaa nguo. Niite mzee wa Mpimbwe na shuka na salamu zangu kama mpumbavu. Lakini pasi na shaka mwingine hapa anapanda na salamu zake, anasema nilikutana juzi na ombaomba, akaniomba hela nikasema sina, akasema si ukae hapa tuombe wote. Kwa nini unazurula? Naitwa Agustin wa Tukuyu, Mbeya. Lakini mwingine hapa anasema nimeamka asubuhi nimekuta jirani yangu amebadilisha password ya wifi.
Huwezi kupinga namna hiyo, pumbavu sana wewe.